Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, kama nilivyokupa habari kuhusiana na takwimu ambazo zimetolewa baada ya wakati zoezi likiwa linaendelea la uokoaji pale Kariakoo katika moja kati ya gorofa, katika gorofa ambalo limedondoka siku hii ya leo, ni kwamba kamanda wa mkoa wa kuzimamoto Kinondoni ambaye ndiye kamanda wa operesheni ya tukio hilo amefunguka kuhusiana na gorofa hilo la Kariakoo lililodondoka mnamo siku ya leo tarehe 16 mwaka huu 2024, ambaye anafahamika kwa jina la Mrakibu Peter Mtui. Amesema kwamba hadi kufikia sasa hivi ni kwamba watu watano wamefariki dunia na wengine 42 wakiwa wameokolewa kutokana na tukio hilo. Akiongea na vyombo vya habari amesema kwamba zoezi la uokozi linaendelea tangu tu walipopata taarifa mnamo saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi watu 42 wamefariki na wengine sorry, mpaka sasa hivi watu 42 wameokolewa na wengine watano wamepoteza maisha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya habari hizo kusambaa ni kwamba picha pia za watu ambao wamefariki zimesambaa kupitia peji ya Juma Lokole. Ametoa taarifa baada ya kutumiwa picha za watu ambao wamefariki, ambapo ameonyesha kabisa DM jinsi ambavyo alivyotumiwa hizi picha, akamuuliza huyu mtu ambaye amemtumia kwamba wamefanya nini hawa, akasema kwamba mpaka sasa hivi hao ndio waliofariki Kariakoo, na Juma akajibu mtume. Kwa hiyo hapa akaposti pia picha za vijana ambao wamefariki katika ajali hiyo ya kudondoka kwa hilo gorofa la Kariakoo. Lakini pia vile vile kuna listi ya majeruhi ambayo na yenyewe pia imetolewa ambao wamefikishwa Muhimbili, lakini katika hao majeruhi wengine tayari wanaendelea vizuri, wameruhusiwa kwenda nyumbani, huku wengine wakiendelea kupata matibabu zaidi. Umeona? Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanafahamiana na baadhi ya vijana ambao walikuwa wanafanya biashara pale Kariakoo. Kwa mfano kuna mtu pale anaitwa Run DSM ambaye yeye alikuwa anafanya biashara Mchikichini, mtaa wa Kongo pale Kariakoo katika lile jengo, lakini kwa bahati mbaya na yeye pia amepoteza maisha kutokana na jengo hilo kudondoka, ambapo Cutting Master Baba Shop ameposti kwamba alikuwa anafahamiana na huyu kijana na akaeleza jinsi ambavyo amejisikia baada tu ya kupata habari kwamba kijana huyu amefariki katika ajali hiyo, ambapo Cutting Master ameandika kwamba da, pole sana my young bro Run DSM, nimelia bila kujua, nalia nalia nini, Mungu awape nguvu ambao bado hawajapata msaada. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ya, ni kitu ambacho kimegusa kwa kweli hisia za watu wengi sana, lakini nikisema kwamba nikupe listi ukachana hawa waliofariki ambao picha zao zimesambaa mtandaoni sasa hivi, lakini pia kuna listi ya watu ambao ni majeruhi wa gorofa lililoporomoka huko Kariakoo, ambapo kuna page imeandika kwamba bwana, Wizara ya Afya Tanzania imetoa listi ya majeruhi waliookolewa katika ajali ya gorofa lililoporomoka leo hii maeneo ya Kariakoo katika hospitali ambao wamefikishwa katika hospitali ya Muhimbili, ambapo baadhi ya majeruhi wameruhusiwa kurudi nyumbani huku wengine wakiendelea na huduma za kiafya. Sasa listi nataka nikusomee hapa kama inawezekana, nikusomee listi kwa haraka haraka, umri na sehemu ambazo wanaishi, sawa? Kwa mfano huyu hapa anaitwa Modesta Tabu Elias, ana umri wa miaka 26, anaishi Kariakoo Ilala, yeye amepelekwa Moi. Alafu kuna Joseph Jerome ambaye yeye huyu Joseph Jerome anaishi Ilala, huyu ameruhusiwa kurudi nyumbani, anaendelea vizuri. Kuna mtu hapa anaitwa Adrian Mligo, ana umri wa miaka 24, yeye anaishi Kibo, ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Gladius Mombeki ana umri wa miaka 23, yeye anaishi Tabata, ameruhusiwa kurudi nyumbani. James Nyenze ana umri wa miaka 34, anaishi Kinondoni, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Daniel Joseph Kulaya ana umri wa miaka 20, kijana mdogo kabisa huyu, anaishi Kinondoni, yeye amepelekwa Moi. Alafu kuna huyu hapa anaitwa Hoza Hashimu Mbwana, yeye ana umri wa miaka 35, anaishi Kigogo, amepelekwa Moi. Alafu kuna Fashiu Mohamed Abdallah ana umri wa miaka 32, anaishi Bagamoyo, yeye ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Eli Martin Sowo ana miaka 24, anaishi Mabibo, ameruhusiwa nyumbani. Ali Joshua Mfiriga ana umri wa miaka 20, anaishi Ilala, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Frank Tito Mbwilo ana umri wa miaka 21, anaishi Kimara, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Kayobelwa Amani Hungu ana umri wa miaka 27, anaishi Anaishi Goba, huyu yeye anaendelea vizuri, ameruhusiwa arudi nyumbani. Romani Masawe ana umri wa miaka 23, anaishi Vingunguti, ameruhusiwa pia arudi nyumbani, anaendelea vizuri. Sadati Ismaili Chitumbi ana umri wa miaka 19, yeye anaishi Kigamboni, ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Namba 15 ni Amani Masawe ana umri wa miaka 20, anaishi Vingunguti, ameruhusiwa arudi nyumbani. Alafu kuna hapa anaitwa Keldimund Jacob Chikoleka ana umri wa miaka 26, anaishi Kijichi, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini yupo Goodluck Sanga ana umri wa miaka 32, anaishi Kimara, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Alafu pia kuna huyu hapa anaitwa Rose Adamu Mbilinyi ana umri wa miaka 42, anaishi Kijichi, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Nixon Somari ana umri wa miaka 25, anaishi Goba, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Husna Feime Mlopo ana umri wa miaka 25, anaishi Vingunguti, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Matilda Joseph Mgeni ana umri wa miaka 54, anaishi Segerea, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Hasani Willy Mtogolo ana umri wa miaka 32, anaishi Ilala, ameruhusiwa pia huyu kurudi nyumbani. Alafu kuna Saidi Isa Lipitako ana umri wa miaka 30, anaishi Chamazi, ameruhusiwa naye pia kurudi nyumbani. Husseini Mkamile ana umri wa miaka 29, anaishi Kimara, ameruhusiwa naye pia kurudi nyumbani. Alafu yuko Juliana Thomas ana umri wa miaka 20, anaishi Mbagala, ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Yupo Ezekiel Mgeni ana umri wa miaka 21, anaishi Tabata, ameruhusiwa naye pia kurudi nyumbani. Valentino Focus Sambala ana umri wa miaka 21 pia anaishi Kibo, na yeye pia anaendelea vizuri, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Ukiachana na hao, kuna wengine hawa hapa wanaendelea hapa, listi ni ndefu kidogo. Stefan Kayombo ana umri wa miaka 27, anaishi Ilala, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Irene Edward John ana umri wa miaka 24, anaishi Kibo, ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Grayson Msigwa ana umri wa miaka 22, yeye anaishi Mabibo, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Johnson Mbwiro ana umri wa miaka 23, anaishi Kimara, ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Hassan Yahaya Mwampamba ana miaka 31, anaishi Mabibo, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Ali Joshua ana umri wa miaka 20, anaishi Ilala, ameruhusiwa Ali kurudi nyumbani. Ladson Baltazari Moshi yeye ana miaka 32, anaishi kwa Azizi Ali, ameruhusiwa kurudi nyumbani. Neema Alan Ngoma ana umri wa miaka 20, anaishi Chamazi, ameruhusiwa pia kurudi nyumbani. Alafu Ramadhani Shukuru Kamoti ana umri wa miaka 27, anaishi Vingunguti, ameruhusiwa arudi nyumbani. Abdul Kadir Bakari Saif ana umri wa miaka 26, anaishi Kigamboni, ameruhusiwa pia arudi nyumbani. Ibrahimu Shaban Swebe ana umri wa miaka 18, kijana mdogo kabisa huyu, anaishi Gongo la Mboto, ameruhusiwa pia arudi nyumbani. Oh, sorry. Huyu Ibrahimu Shaban Swebe ana umri wa miaka 18, anaishi Gongo la Mboto, yeye amepelekwa Moi. Alafu huyu hapa anaitwa Nabat Oswald Mlelwa ana umri wa miaka 20, anaishi Tabata, yeye anaendelea na matibabu. Dani Makoe Shabani ana umri wa miaka 22, anaishi Ilala, huyu ameruhusiwa arudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo imetolewa na Aminieli B Aligesha, huyu ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kwa umma. Kwa hiyo huyo ndiye aliyotoa hiyo listi ya watu ambao ni majeruhi katika ajali ya Kariakoo, huku wengine watano wakiwa wamepoteza maisha na picha zao zimesambaa mitandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.